Mzuri sio yule mtu anayeshinda anachokonoa tatizo la mtu kumdhalilisha kanisani, umzungumze, umchafue na nini, eti ndio kanisa lako lisimame. Huyo sio kiongozi. Maana kuna watu wana matatizo hapa. Mimi napo na mtu kushinda nazungumza na mtu hapa madhabahuni, mtu mmoja tu, ibada yote inaisha, unazungumza mtu mmoja tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watu wana shida zao. Kuna watu wana madeni hapa. Kuna watu wanataka kuolewa hapa. Kuna watu wanahitaji ajira serikalini. Kuna watu wanahitaji uchumi wao uwe kiwango cha kiwango fulani. Kuna watu wanahitaji kupakata watoto hapa. Sasa anafika kanisani anakuta wewe hadithi yako ni ugomvi wa mtu na mtu. Anajiuliza, hii kanisa vipi? Hii kanisa vipi? Hii kanisa vipi? Hii kanisa vipi? Muulize jirani yako, hii kanisa vipi? Alafu mtu akizungumza, eti kuzungumza mtu kanisani eti ndio ujasiri. Wewe umeshindwa kuchomoa maisha ya watu, maisha yanajigonga hivi, unasema wewe una ujasiri gani? Watu hawana gari, watu wamepanga nyumba, wana maisha duni, unashindwa unang'ang'ana na mtu unasema mimi siogopi. Ungekuwa hauna uoga, si ungewatajirisha watu kanisani, kanisa zima likajenga magorofa. Nisikie watu wakisema amen. Sema haleluya. Mimi sizungumzi na mtu, nazungumza na roho yake. Yaani mtu nikiona ananizingua namuita hapa, alafu nambonyeza Twitch, alafu naendelea na kazi. Ningesikia watu wachache wakiinuka wakapiga Yesu makofi ya shangwe.